Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii tutazungumzia kuhusu sihrul uqum wa ilajuhu, yani sihru ya ugumba na dawa yake. Ugumba ni kumfanya mtu ama ni kumfanya mume mathalan ama mke asipate kizazi, ni kupoteza zile nguvu za kuweza mtu kupata kizazi. Na kitabibu kuna sababu nyingi ambazo kwamba zinaweza mfanya yule mume ama mke asiweze kupata kizazi. Kwa mfano, pengine yale maji ama ile mbegu, wakati yale manii yakitoka, zile mbegu yani hazina nguvu, zile za mume hazina nguvu kuenda mpaka katika kukutana na mbegu ya mke na ili kuchanganyika na kupatikana kizazi. Ama kwa upande mwanamke mathalan, katika ndani ya uzazi wake ni kuna joto ambalo kwamba haliwezi kustahamili ile mbegu kuwa katika sehemu ile. Maana yani mbegu ikiingia tu basi inakufa kwa sababu ya lile joto jingi ambalo kwamba limo ndani ya ule uzazi wa ule mama. Na kuna asbabu nyingi ambazo kwamba matabibu ama madaktari, maspecialist wanaweza kukuelezea mambo kama haya. Lakini kuna hali nyingine ambayo kwamba mwanamke anaweza kuwa asipate kizazi. Pengine alikuwa amepata kizazi watoto wawili, watatu, kisha basi akafunga, hazai tena. Ama hajapata kizazi kabisa, hajapata watoto kabisa. Unapata miongoni mwa asbabu ni inatokamana na sihiri ambayo kwamba amefanyiwa, ikastopisha ama ikasimamisha ya yule mwanamke kuweza kupata kizazi. Sasa ikitokea hali kama hiyo, ukishafahamu kwamba umekwenda kwa matabibu na umejaribu kutumia njia na miongozo ambayo kwamba wamekupatia na hukuweza kupata suluhisho lolote, basi jua hapo sasa kuna hali nyingine ambayo kwamba imekupata, nayo ni sihru al-uqum, ni sihr ambayo kwamba imekufanya wewe usipate tena watoto. Je, tiba yake ni ipi ya hii sihir? Hapa napenda mnisikilize vizuri sana, ili insha Allahu taala mukifanya vile nitakavyoelezea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke kama huyo ama wewe kama ni mwanamke, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo tatizo litakuwa lenye kukuondokea. Kwa hivyo utaratibu ndio huu: chukua mafuta ya zeti, na mafuta hayo ya zeti uyasomee aya na sura zinazofuata. Kwanza utasoma Suratul Fatiha mara 7. Umeshika yale mafuta ya zeti na huku unayasomea, unasomea kisha ukipuliza katika yale mafuta. Kwa hivyo utasomea mafuta ya zeti Suratul Fatiha mara 7. Ya pili utasoma mwanzo wa Suratul Baqara, yani kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Kisha utasoma aya ya 163 ya Surat Al-Baqara. Kadhalika utasoma Ayatul Kursi. Ya tano utasoma mwisho wa Suratul Al-Baqara, yani utaanza pale kusema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah, mpaka mwisho wa Surat Al-Baqara.
Ya sita utasoma mwanzo wa Surat Ali Imran kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 4. Ya saba utasoma aya hii ambayo kwamba ni aya ya 18 ya Surat Ali Imran, nayo inasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Utaisoma aya hii. Ya nane utasoma aya tatu za mwisho wa Surat Ali Imran, aya tatu za mwisho wa Surat Ali Imran, na vile vile aya hii ya Surat Al-A'raf, yani hii aya inayoanza inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arsh mpaka mwisho, na aya mbili za mwisho wa Surat Al-Mu'minun. Ya tisa utasoma aya tatu za mwisho wa Suratul Hashr. Ya 10 utasoma aya 10 za kwanza za Sura As-Saffat, yani Sura As-Saffat, aya 10 za kwanza za Sura As-Saffat. 11 utasoma aya tatu ya katika Suratul Rahman ambayo ikianza na hii ni sanafurughu lakum ayuha thaqalan, yani aya ya 31 mpaka aya ya 33. Ya 12 utasoma aya mbili za mwisho wa Suratul Al-Qalam, aya mbili za mwisho wa Surat Al-Qalam. Ya 13 utasoma mwanzo aya tatu za mwanzo wa Suratul Jinn, yani aya ya kwanza mpaka aya ya tatu ya Suratul Jinn. 14 utasoma Suratul Kafirun na Walmuawadhatain mara saba mara saba, yani utasoma Suratul Kafirun mara saba na vile vile utasoma Almuawadhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara saba mara saba. Ukishafanya hivyo utachukua haya mafuta, kama mfano ni mtu mwingine ameyasomea, atampatia yule mgonjwa, yule mama ambaye kwamba ana matatizo kama haya, na atachukua yale mafuta na ajipake kwa mgongo wake na vile vile chini ya tumbo lake. Ajipake yale mafuta kwenye mgongo wake yule mama na vile vile chini ya tumbo lake, ajipake siku 21, muda wa siku 21. Afanye hivyo, ajipake katika mgongo wake na vile vile kwenye chini ya tumbo lake kila siku kwa muda wa siku 21, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tatizo kama hili litaondoka na ataweza kupata kizazi. Na kwa yule mwanamke ambaye kwamba mimba yake inapotea ama inaharibika, kila anapopata ujauzito ile mimba haistakiri katika tumbo lake, katika uzazi, ina maana inatoka ile mimba. Sasa kwa ajili Ya kuzuia isitoke hiyo mimba? Basi andika, chukua karatasi na uchukue wino wa zafarani na miski umechanganya, kisha ziandike aya zifuatazo. Aya kwanza ni aya ya 45 ya Surat Al-Anfal ambayo inaanza na hivi: ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu. Hiyo aya ni aya ya 45 ya Surat Al-Anfal. Aya nyingine vile vile utaandika mpaka mwisho ni aya ya 74 ya Surat Al-Isra ambayo inaanza na walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Hii aya nzima utaiandika vile vile. Na aya nyingine ya tatu utaandika ni hini ambayo iko katika Suratu Hud aya ya 120, nayo inasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, mpaka mwisho wake. Vile vile utaiandika aya hii. Aya nne ni hii ambayo kwamba iko Suratul Anfal aya 11 inasema waliyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Aya tano ambayo kwamba utaiandika vile vile ni aya hii iliyoko katika Suratu Muhammad aya ya 7, nayo inasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Aya ya 6 ambayo kwamba utaiandika ni hii iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 250 inayosema Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Aya 7 ambayo utaiandika ni aya hii ambayo kwamba ni aya ya 147 ya Surat Ali Imran inayosema Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Aya 8 ambayo kwamba utaiandika ni hii ambayo iko katika Surat An-Nisa aya ya 66 inayosema walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Hizi ndizo aya ambazo kwamba utaziandika. Baada ya kuziandika, utachukua glasi ya maji na utumbukize hiyo karatasi ambayo umeandika kwenye glasi ya maji, na mgonjwa kama yule atakuwa ni mwenye kunywa maji kama yale usiku, kila usiku, yani atakunywa usiku muda wa siku 3, na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ule ujauzito wake utaweza kustakiri katika uzazi wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atailinda ile mimba kutokana na jini, na atakuwa ni mwenye kupata kujifungua salama salimin. Na vile vile kwa mwanamke ambaye kwamba yeye pia ana tabia ya kuharibu mimba kila wakati, basi vile vile afanyiwe hivi hivi hizi aya ambazo kama nimezitaja, aandikiwe na apewe, na insha Allah Taala kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala Mimba kama zile zitakuwa ni zenye kustakiri katika zile nyizazi inshallah, na wataweza kujifungua salama salimin kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo sihru ya kuhusu ugumba na tiba yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.